Karibuni tena hapa hivi kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Ni mimi mtumishi Matoleo Birunga hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze jioni ya leo, au sasa hivi nikiwaza inakuwa ni saa za usiku. Karibu tena, karibu tena hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Basi tutaenda tena kuendelesha na ile verse tulio ile fundisho tulioanza nayo hatukuimaliza, ndio ile tutaizungumzia tu kidogo kidogo, tutaendelea kuizungumzia kidogo kidogo tu, na naamini itapata kutuingiza katika hali fulani ya kiroho. Mungu apate kutusaidia. Mungu apate kutusaidia. Basi kama ni turu yako ya kwanza kutufuata kwenye hii kipindi na unataka kujua ni fundisho gani tulianza nayo au ni verse gani tulianza nayo, hapa kwenye Facebook au kwa YouTube utaipata tu ukiandika msisumbukie ya kesho, msisumbukie ya kesho. Hiyo video ni lazima ijitokeze, alafu unaweza ukaisikiliza, alafu na kuisikiliza hii, au unaweza ukaisikiliza kwanza hiyo, ukaisikiliza kwanza hii, alafu na kuisikiliza ile nyingine. Mungu apate kusifiwa sana. Karibu tena, karibu tena. Ndiyo, hiki ni kipindi kinachohusika na mafundisho, maonyo na maulizo. Mafundisho, maonyo na maulizo. Sasa ukiwa Mkristo unaulizwa kuhusu imani yako, tafadhali pata kutuandikia. Tafadhali kabisa pata kutuandikia. Huwa tunaonekana hapa hivi kutokana na muda, kwa sababu inamaanisha tuna shughuli nyingi tunazotenda za kikawaida. Sasa tunakuwa tunaonekana hapa hivi wakati tunafanyikiwa. Huwa tunakuwa tunajikaza kabisa wakati tunapata ulizo tunaitendea kazi tukijua kama itaonekana kuwa usaidizi wako na itaonekana kuwa usaidizi kwa watu wengine. Sasa ukiwa na ulizo kuhusu imani yako ya Kikristo, tafadhali pata kuiandika. Na ukiwa na nia ya kujaribu ya kusikiliza maulizo tayari tu yameshajibiwa, unaweza kusikiliza kwenye Fuata Biblia Ikuongoze kwenye YouTube au hata hapo kwa Facebook. Unaweza kusikiliza kwenye podcast, kwenye podcast ukiwa na simu ya Android, ukiwa na simu ya Apple, mahali ya podcast unaandika Fuata Biblia Ikuongoze. Kuna mafundisho pale tofauti, unaweza kuyasikiliza ukiwa kwenye basi, ukiwa kwenye safari tofauti, unaweza kuyasikiliza. Na maana ni sauti tu, ni sauti tu, unaweza kuyasikiliza mafundisho kupitia sauti tu bila video. Hasa karibu hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze, na leo tutaenda kuzungumzia, tutaenda kuendelesha mahali tulipoachia katika fundisho yetu inayosema msisumbukie ya kesho. Msisumbukie ya kesho. Unajua hii kuvutwa na vitu vingi, kuvutwa na mambo ya dunia inakuwa ni kikwazo kwa watu wengine, inakuwa ni chanzo ya watu wengine kupata kuanguka, kupata kumwacha Mungu, kupata kumwacha Mungu. Sawa, wamezaliwa katika hii dunia, na hii dunia ina vitu vingi, ina vitu vingi vinavyovutia. Sasa inakuwa ni chanzo ya wao kuanguka na kuacha imani yao. Mungu apate kutusamehe. Sasa tutaendelea na ile fundisho, na hii fundisho inasema msisumbukie ya kesho. Msisumbukie ya kesho. Hata tuingie mara moja katika kitabu, na hii fundisho utaipata katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6, Mathayo sura yake ya 6 na mstari wake wa 15 mpaka 34. 15 mpaka 34. Juzi juzi wakati tulikuwa hapa hivi nilisoma yote, lakini ile leo hatutaisoma yote. Nitaanza kwenye mstari wa 15, tunaishia kwenye mstari wa 16, kwa sababu ni hapo ndipo tutakapozungumza kwenye mstari wa 16.
Acha twende kusoma. Inasema hivi. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maana maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ninyi je, si bora kupita hao? Ninyi je, si bora kupita hao? Mungu apata kutusamehe. Juzi tuliongelea, tuliingia kabisa kwa undani kutokana na hii verse ya 15. Msisumbukie maisha yenu mkijiuliza mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Hiyo ni mambo ya hivyo vitu ndivyo vinavyowafunga watu wa dunia. Hiyo ni mambo inawakumba watu wa dunia. Ila sisi tunaishi katika utaratibu na unyenyekevu, tukiishi katika kiasi, tukiwa na kiasi katika mambo yote. Tunakuwa na kuridhika ndani yetu. Nikikula kidogo hiyo inatosha. Nikula kidogo hiyo inatosha. Unakunywa na maji, hiyo siku inapita. Tunakuwa na kuridhika ndani yetu. Tunakuwa watu wenye kuridhika. Lakini watu wa dunia inakuwa ni vitu vingine. Inakuwa ni mambo mengine. Sasa hapa tulizungumzia sana hapa zaidi. Tulijaribu kutafuta hii verse ilitaka kujulisha mambo gani, ilitaka kutuambia mambo gani, ilitaka kutuambia mambo gani, ilitaka kutuambia mambo gani. Na hapo tulizungumza kabisa, tulizungumza sana kabisa, tukatambua kama hapana, sisi kama vile Wakristo tunayekuwa na Mungu mkuu wetu, mkombozi, ni lazima tuwe tofauti na watu wengine. Tuwe tofauti na watu wengine. Mungu apate kusifiwa. Sasa hapa kwenye mstari wa 16 anasema hivi. Hapa kwenye mstari wa 16 anasema hivi: waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ni je, ninyi je, si bora kupita hao? Ninyi je, si bora kupita hao? Sasa na tunaenda kuona hii mstari naye inajaribu kutuambia nini. Basi msikilizaji, na kutakia masikio yenye kuwa tayari kupokea neno hili. Ninakutakia roho yatakayoyachunga kabisa, yatakayoyachunga kabisa na yakuletee faida, hata na mimi yaniletee faida. Kwa sababu wakati niko nasimama hapa hivi nikiwa nahubiri au nikiwa nafundisha, huwa na mimi tayari nakuwa najifundisha peke yangu. Kwa sababu kama tutembee kama gisi Mungu anavyotaka, kama tufanye hivyo, hukumu itakuwa juu yangu na hukumu itakuwa juu yako. Mungu apate kutusaidia. Tunaenda kusikiliza maelezo. Ndege za anga, ndege za anga, ndege za anga ni mfano wa makuu ya Mungu. Ndege za anga ni mfano kwa gisi ndege zinazoelezwa hapa, gisi zinazoishi kila siku itokaye kwa Mungu, kila siku iitwayo leo, inaonesha makuu ya Mungu. Inaonesha makuu ya Mungu. Ndege za anga ni mfano wa namna Mungu anavyolinda viumbe vyake. Viumbe vyake. Na Mungu anahakikisha miti yanatoa matunda, mimea yanatoa chakula za ndege. Ya ndege tu ni kutafuta tu na kulogota, kutafuta tu na kulogota, kutafuta na kulogota. Kutafuta tu na kulogota. Hii inaonyesha ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu, uwezo wa Mungu. Mungu apate kusifiwa.
Apate kutusaidia. Apate kutusaidia. Vinatufundisha kwamba ni bure kabisa kwa sisi kusumbuka. Ni bure kabisa kwa sisi kusumbuka na maisha yetu. Ni bure. Ni bure, ni bure. Ni bure. Ndege hawapandi vyakula wala hawavuni, lakini Mungu anawalisha lakini Mungu anawalisha. Lakini Mungu anawalisha. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Ndege hazina ghala, ndege haziondoi ndege huwa zinakula, zinakula, zinanyamba, zinakula, zinanyamba, na siku iko napita. Siku iko napita. Ndege, maisha ya ndege inatufundisha makuu ya Mungu, uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu. Mungu apate kusifiwa. Hawavuni. Ndege hawavuni. Ndege hawapandi vyakula wala hawavuni, lakini Mungu anawalisha. Kwa macho yake watu ni bora kuliko ndege. Hivi tunaweza kujua kabisa kwamba Mungu atatupa vyote tunavyovihitaji. Vyote tunavyovihitaji. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hasa kutokana na gisi Yesu alivyosema haya maneno, alitaka kuonesha maisha gisi ndege inavyoishi na valero yetu sisi inavyostahili, maana na umuhimu wa maisha na umuhimu wa maisha yetu kama tunakubali kuelewa ile umuhimu wetu, umuhimu wetu au valeri yetu mbele ya Mungu, valeri yetu mbele ya Mungu, akilinganisha maisha ya ndege gisi inavyokula bila kulima, na gisi wewe mwanadamu ungetambua valeri ya maisha yako mbele ya Mungu. Ungetambua Mungu, uwezo wa Mungu juu ya maisha yako ina ukuu wa kipimo gani? Ina ukuu wa kipimo gani? Mungu apate kutusaidia. Atusaidie kabisa. Mungu atusaidie. Hivi tunaweza kujua kabisa ya kwamba Mungu atatupatia vyote tunavyohitaji. Kwa gisi Mungu anavyoshughulikia ndege wasiolima, wasiochunga ghala, lakini wanaendelea kuishi. Lakini wanaendelea kuishi. Kutokana na ile mfano, ukiwa unaamini hii jambo ni lazima kabisa nikueleweshe kwamba na kusema kama ewe Mungu, kwa gisi unavyomlinda ndege, unavyompatia mapasho yake, ninajua kama mimi niko tofauti na ndege. Niko tofauti na ndege. Na kwa sababu ya hiyo ninajua kama wewe uko tayari kunitimizia yale nitakayoyahitaji kupitia mapenzi yako, kupitia mapenzi yako. Mungu apate kutusaidia. Maneno hii haijatuambia kama hatustahili kutumika. Maneno hii haijatuambia kama hatustahili kutumika. Lakini shauri hili halifundishi kwamba hatuhitaji kutumika kazi kutupatia vitu tunavyovihitaji kwa wakati wa sasa. Kwa wakati wa sasa. Kutokana na maelezo hii haijatukataza sisi kutokutumika na ile kazi itutimizie mahitaji yetu ya sasa, mahitaji yetu ya leo. Hapana kabisa. Tusielewe hivyo. Paulo alisema kama asiyetumika na asile. Tusielewe ya kusema kama inamaanisha hatustahili kutumika. Hapana. Tutaenda kuelewa vizuri sana huko chini. Haisemi hivyo. Lakini shauri hili halifundishi. Lakini shauri hili halifundishi kwamba Hatuhitaji kutumika kazi kutupatia vitu tunavyohitaji kwa wakati wa sasa. Kwa wakati wa sasa, kwa wakati wa sasa. Mungu apate kutusaidia. Na haifai tufikiri kwamba ni vibaya kwa mlimaji wa shamba kupanda mbegu na kuvuna. Kazi hii inahitajiwa kumpatia vitu anavyohitaji sasa. Kwa sasa. Unasikia? Mungu apata kutusaidia. Hata na maneno haijamkataza mlimaji kupanda mbegu. Hapana. Haijamkataza. Sasa haya maneno yanataka kusema nini? Unaweza kujua sasa haya maneno yanataka kusema nini? Tutaifikia huko chini. Tutaifikia huko chini. Lakini Yesu anatukataza kuzidisha maghala ya nafaka kwa mahitaji yetu kwa wakati wa kuja. Kwa wakati wa kuja. Yesu, jambo lenye Yesu anajaribu kutukataza ni hili: kujijazia maghala kwa wakati wa kuja. Kwa wakati wa kuja. Na kumbuka hili neno. Kumbuka hili neno. Sikulitayarisha lakini akili yangu inanikumbusha. Kuna neno liliandikwa katika kitabu cha, sikumbuka kama ni kitabu cha ni katika vile vitabu vitano vya Musa. Sikumbuki ni kama ni Kutoka, sikumbuki vizuri. Sasa wakati ya chakula, wakati Mungu anawashushia chakula, kulikuwa amri, kulikuwa sheria Mungu aliwapatia. Mchukue kitakacho watosha kwa siku ile. Nasikia? Mchukue kitakacho watosha kwa siku ile. Msianze kuchukua chukua na vingine mnaweka masahani, alafu mkijaribu kuchunga kama labda kesho wakati kesho tutalamkia, wakati kesho tutalamkia kwa haya chakula tuliyochunga. Mungu alikuwa anawaambia hivyo. Na yule mwenyewe hakuwa anasikia, alikuta chakula yote inaoza kabisa, inakuwa ni vidudu. Inakuwa ni vidudu. Hako ni kwa mfano nakakumbuka. Nakumbuka. Mungu apata kutusamehe. Apata kusamehe. Lakini Yesu anakataza kuzidisha maghala ya nafaka kwa mahitaji yetu kwa wakati wa kuja. Alikataza neno hili vile vile ndani ya habari za tajiri mpumbavu katika Luka sura yake ya 12. Katika Luka sura yake ya 12 na mstari wa 16 mpaka 11. Mpaka 11. Mambo ya ghala. Mambo ya ghala. Ninaamini tukikuja tena hapa, tukionekana hapa kwenye mtandao, tutazungumzia hili neno. Tutazungumzia hili neno. Tutazungumzia hili neno. Yesu alikataza mambo hii kupitia mfano ya yule tajiri. Unasikia? Unaweza kupanda mbegu. Unaweza kupanda mbegu, unaweza kupanda mambo kama nayo. Lakini usitegemee yale mavuno kama ndiyo yatakuokoa. Hapana. Hapana. Unaweza kupanda leo, panda leo. Mungu amekupa nguvu, we ondoka shambani, panda. Panda. Unapanda kwa amani. Unapanda kwa imani. Haujui kama vitaota, labda mwizi anaweza kafika na vuruga, labda vinaweza kachomewa. Lakini haya mambo yote yakikushika, yakikupata, wewe una Mungu. Una Mungu aliyewaona wale wote, aliyewachunguza kwa gisi alivyojua, kwa gisi walivyoanza kupanga mipango ya kufika pale kwenye shamba na kuvuruga na kuteteza yote. Mungu anajua. Sasa akiachilia yale yafike, Mungu atakuwa pale vile kukupokea na kukufariji na kutafutia ingine njia ya wewe kuzidi kuendelea na maisha yako. Na maisha yako. Mungu apate kutusaidia. Apate kutusaidia. Sasa ni hivyo. Yesu Kristo anakataa mambo ya kujiwekea maghala. Kwa sababu haya mambo yote Yanamfanya mtu, yanamuinua, yanampatia mtu kiburi. Yanampatia mtu kiburi. Huwa tunaishi hapa hivi, tunatuma tukirusha live kutoka nchi ya Denmark katika watu wazungu. Na huku wazungu Mungu amewafanyikisha, wanafanyikiwa, hawakosewi na vitu. Sasa huwa ukiwaambia twende kanisani, twende kuomba, wengi watakwambia niende kanisani niombe nini? Niende kanisani nipate kuomba nini? Ni kitu gani nachokosekana nacho? Kwa sababu akiona anaishi nyumba nzuri, ana mambo yote, ana mahitaji, ana kazi nzuri inayomuingizia pesa kila siku, ana ma insurance, maakiba tofauti. Akigonjwa watakuwa tayari kumshughulikia, akifanya hivyo watakuwa tayari kumshughulikia, mambo kama na hivyo. Hata nyumba ikibomoka watakuwa tayari kumjengea, mambo kama na hiyo. Sasa anakuambia niende kanisani nipate kuomba kitu gani? Kitu gani nipate kuomba? Kitu gani upate kuomba? Upate kuomba. Kitu gani nipate kuomba? Mungu apate kutusamehe. Mungu apate kutusamehe. Sasa na tunaendelea, inaendelea kusema hivi. Kazi hizi ni muhimu kwa kujipatia riziki ya kawaida. Kazi hizo tunazotenda ni za muhimu kwa kutupatia riziki yetu ya kawaida. Riziki yetu ya kawaida. Ya kawaida. Riziki yetu ya kawaida. Jambo ambalo Bwana Yesu alikataza hapa ni kuongeza ghala kubwa zaidi kwa wakati ujao pasipo kumtegemea Mungu. Pasipo kumtegemea Mungu. Pasipo kumtegemea Mungu. Basi nilikwambia kama mlimaji haujakatazwa uende kulima, au mchuruzaji haujakatazwa kuondoka na kuchuruza. Unatumainia nguvu za mikono yako, unatumainia uwezo wako, unatumainia hekima yako, au unatumainia kazi yako unayotenda kila siku na mambo kadhalika. Unakosa kuwa na Mungu upande wako. Wakikufukuza kazi utakimbilia kwa nani? Ni wapi kutakuwa kimbilio yako? Ni wapi kutakuwa kimbilio yako? Lakini sisi Wakristo tuliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu, nikifukuzwa kazi ni kumshukuru tu Mungu. Kwa sababu ukiwa baba, ukiwa mama, Mungu alikupa kibali uwe mama na Mungu alikupa kibali uwe baba. Ukiwa ndani yake naye akiwa ndani yako, ni lazima chochote chene atakachokiachilia katika maisha yako, uwa tayari ameshajua mwisho wake. Uwa tayari ameshajua ni hali gani hii kitu kitakuingiza. Na tena kumbuka, Mungu akiachilia jaribu ndani yako, anaachilia jaribu ili ipate kuletea mafanikio. Haachilii jaribu itakachokuingiza, itakayokufanya wewe kuanguka, hapana. Ila anaachilia jaribu itakalokuletea mafanikio. Itakalokuletea mafanikio. Sasa ni hivyo, ukijikuta mkipindi kigumu kwa ngambo ya uchumi, muombe tu Mungu, muombe tu Mungu. Shikana na Mungu, tembea na Mungu, soma neno lake. Muombe tu yeye, vumilia. Mungu anajua. Anajua wajibu wako. Wewe ukiwa baba, ukiwa mama, anajua wajibu wako. Watoto aliyekupa nao, uliyekuwa nao, anajua wajibu yako wewe kama vile baba, wewe kama vile mama. Muombe Mungu na Mungu atatenda kwa wakati wake. Mungu apate kusifiwa. Mungu apate kusifiwa. Tunashukuru sana. Sasa na ni hivyo. Ni hivyo. Neno la Mungu anasema waangalie ndege hawa, ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ninyi je, si bora kupita hao? Ninyi je, si bora kupita hao? Kupita hao.
Mungu apate kusifiwa. Sasa katika maisha ya shukurani na uvumilivu, shukuru kwa yale unayokuwa nayo. Ishi katika utaratibu, ishi katika kuwa na kiasi, ishi maisha ya kuwa na kiasi. Ukipata kidogo shukuru nayo, ukipata vingi shukuru navyo. Hata na maisha ya kawaida ina maana. Maisha ya kawaida na maana. Maisha ya kawaida inatuepusha katika vitu vingi. Na ukiwa na maisha ya maana ya kawaida, shukuru, shukuru, shukuru Mungu. Mungu anajua. Amen, amen. Inatubidi tuachie hapo. Basi kuna mengi unaweza kusikiliza vilivyoandaliwa na kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze kwenye YouTube na kwa Facebook. Na ninaamini tutaendelea na hili fundisho wiki ijayo. Wiki ijayo kama Mungu anatufikisha huko. Kama Mungu anatufikisha huko. Au tutaona jinsi vitakuwa. Tutaona jinsi vitakuwa, ila tu ambatana nasi. Ambatana nasi, alafu utatuona siku moja alafu tunatuma live na kutoa fundisho na kuendelea na fundisho yetu. Na kuendelea na fundisho yetu. Basi ninashukuru sana na Mungu apate kuwabariki. Muwe na jioni njema, na kwa wale wenye wako katika mchana siku ya leo nawatakia mchana njema. Ni katika jina la Yesu Kristo, na Mungu apate kuwalinda. Amen.